Hello guys, hello viewers, hello family. Wow. Nashukuru Mungu sana for the victory yenye nimepata for like hiyo wakati till now. Sasa hii nimerudi huku penye nilikuwa naishi. Nimepigia my mom simu, ameniambia ako salama. Nimempigia simu akaniambia kila kitu iko salama. Na still the war, inasemekana hii vita si ya kuisha saizi, bali ni vita yenye itaisha kupitia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama sio uwezo wake ile kunipatia direction na kunipa vifaa haswa kama hizi, aki sikudanganyi, singeweza shinda. Nina furaha mingi sana, nina furaha mingi sana kwa vile na feel my mama kwa at least relief. For the first time mamangu ameniambia amelala bila kuwa na wasiwasi kwa nyumba ama bila kuwa na nightmares. Juu ile wakati mwingine alikuwa ananiambia that akilala ikifika usiku wa manane mara anajipata anatembea kwa nyumba, najua anatembea na nani. Ikifika usiku wa manane anajipata ako nje, najua alitoka aje nje. So hizo ndio vitu zenye zilikuwa zinanifanya mpaka hadi nikaeka hiyo hidden camera kwa nyumba. Na nimeshukuru sana kwa sababu the first time ameniambia amelala akajipata kwa kitanda asubuhi. So is my happiness. Na nashukuru Mungu sana for that. So hizi vitu nilipewa na nikaambiwa niwe nazo kila wakati, na niko ready nazo. So hata kama sina kitambaa na make sure hiyo holy water sijaweka nyuma. Na kitu funny ni naitumia naishi, inajiongeza tu. Ama hujaona hivyo? Juu nilikuwa naitumia nikimwaga mwaga haiishi, haki siwadanganyi. Na mwaga mwaga, kesho asubuhi nikifunga napata tena maji imejiongeza. Na mwaga mwaga nikiomba, kesho asubuhi nikipata napata maji imejiongeza. So sielewi, lakini yote ni kwa neema, kwa sababu mi niliambiwa niitumie na niitumie vizuri. Na naomba Mungu ani guide jinsi nitakavyoitumia. Naomba Mungu ani guide niitumie kwa kusaidia ule mtu mwenye anahitaji usaidizi kabisa. Na naomba Mungu ani guide that iwe ni kitu wenye inaweza kasaidia wengi sana. So ni furaha yangu haswa ikiwa ni chombo chenye kita change life ya mtu mwenye ananiona na mwenye ananisikiza na mwenye ananifuatilia. Inaweza kuwa ni furaha yangu nikipata mtu pia mwenye alikuwa kwa shida jinsi nilivyokuwa kwa hizo shida zote, pia yeye amesaidika venye nilisaidika. So na thank God for that, na nawa thank sana for the direction. Mlinisaidia sana sana, mlinisaidia sana kabisa for
Collins, tafadhali tusaidie. Mungu anaumia, tafadhali tusaidie. Tusaidie tafadhali.
Nikusaidie.
Tafadhali tusaidie. Tulikuwa mbali mpaka YouTube. Tafadhali tusaidie. Tafadhali njoo tusaidie. Tafadhali njoo tusaidie.
Ongoja. Nakuuliza, huyu ametoka wapi?
Tafadhali tulikuwa pale kwa YouTube. Tafadhali tusaidie, njoo tusaidie. Harakisha.
Niwasaidie nini mbaya?
Mamangu anaumia, mamangu anaumia, ni mgonjwa. Mamangu anaumia.
Mamako ni mgonjwa.
Eh, anaumia, tafadhali tusaidie.
Sawa sawa, ngoja.
Njoo tusaidie tafadhali nakuomba.
We.
Tafadhali nakuomba tusaidie.
Mimi sijui bado hizi vitu kutumia.
Tafadhali nakuomba tusaidie. Tafadhali nakuomba.
Twende.
Tafadhali nakuomba. Tafadhali nakuomba tusaidie.
Mjamii bado wenyewe kusema kweli bado mimi ni mchanga kwa hizi vitu.
Tafadhali. Ni huku. Tafadhali twende tusaidie.
Ha?
Ulikuwa kipana hiyo chupa.
Please, please, please tusaidie. Please, please tusaidie.
Eh.
Tafadhali twende.
Uko sure tutaweza saidia?
Tafadhali.
Unajua bado Mungu mmoja sikudanganyi, bado siko sure naweza tumia hizi vitu.
Tafadhali nakuomba tusaidie. Tafadhali nakuomba tusaidie Collins.
Huwezi jua anaumia.
Tafadhali nakuomba.
Na uniogopesha.
Tafadhali twende. Mamangu anaumia Collins. Tafadhali.
Uko sure tunaweza saidiana hii kitu bado?
Tafadhali tusaidie Collins.
Jaribu.
Ha?
Kujaribu ndo kufanya.
Tafadhali tusaidie.
Ako wapi?
Yuko kwa nyumba anaumia.
Ako kwa nyumba.
Eh.
Sawa. Haya.
Ni huko.
Sawa. Twende, twende. Hey. Okay. Umesema ako kwa nyumba?
Eh, yuko kwa nyumba na
Sawa. Wapi?
Sure tutawezana na hizi.
Jaribu.
Mimi nimepewa hizi vitu tu sasa.
Nakwambia kujaribu ndio kufanya.
Tafadhali ingia. Anaumia sana.
Mimi ha?
Tafadhali ingia, anaumia sana. Njoo muone.
Hii mguu yangu ni uchungu. Siwezi amka. Ni uchungu kabisa.
Mama, tafadhali amka kidogo.
Nitaamka aje? Hii mguu yangu ni uchungu.
Nisaidieni, nisaidie tafadhali, anaumia.
Mguu ni uchungu. Siwezi.
Nisaidieni, nisaidieni tafadhali Collins.
Siwezi.
Nisaidie Collins.
Sasa ni nini mbaya na yeye?
Siwezi.
Mguu ni uchungu, anaumia sana.
Siwezi.
Mguu yake ni uchungu.
Eh.
Siwezi.
Unaitwaje wewe?
Naitwa Melda.
Mama Imelda.
Eh,
Ni nini mbaya?
mguu yangu ni uchungu.
Mguu yako ni uchungu.
Eh, siwezi tembea. Hata kazi siwezi enda.
Tafadhali msaidie.
Uko sure? Uko sure tutawezana na hii?
Jaribu.
Siwezi simama. Imeshika huku sasa.
Hii mguu ni uchungu.
Ni uchungu imefura. Na vile nilienda nyumbani nikaanza. Tafadhali mnisaidie. Hata kwa Mungu.
So hii mguu ilianza hivi lini?
Mama amka please.
Vile nilienda nyumbani kutengeneza nyumba.
Mama amka please.
Kurudi mguu ikaanza kufura. Sasa siwezi, nimetembea hosi, nimetembea kwa maombi, nimetembea hadi kwa waganga, imekataa. Sasa wewe Collins, tafadhali unisaidie. Nilikuona kwa YouTube. Sasa nafikiria wewe unaweza hii mguu yangu. Naona kama sijiwezi. Hata kazi siwezi enda. Huyu mtoto wangu ndiye anaendanga kutafuta, ni mdogo hawezi.
Tafadhali tusaidie.
Hii mguu imefura.
Imefura. Imefura, siwezi tembea. Tafadhali nisaidie. Na niko na amani utanisaidia.
Mama acha kulia.
Utaweza.
Kuwa na ujasiri.
Nasikia.
Sijaijaribu hivi, sijaijaribu.
Nakwambia ujaribu utaifanya.
Ah? Unasikia sauti? Unasikia? Ala? Unasikia sauti?
Mama usiwezi.
Huyo anaumia.
Mama.
Mama Imelda, mbona naambiwa kwako penye ulikuwa unajenga, ulikuwa unaenda kujenga nyumba?
Yes. Nilienda kujenga nyumba.
Ulienda kujenga nyumba?
Tena nilienda kujenga nyumba mzuri.
Nyumba ya matafari.
Nyumba ya matofali.
So ulikuwa unabadilisha nyumba.
Nilikuwa nabadilisha nyumba, nikamaliza.
Eh.
Nikirudi, imeanza tu kama inaniwashawasha. Ikaanza kujikuna kidogo. Imeanza kufura. Sasa saa hii ni 4 months nimekaa nayo. Inaniuma ile uchungu.
Naambiwa hapa nasikia sauti, sijui nini. Nasikia sauti hapa inaniambia ya kwamba ulikanyaga, kuna mahali penye ulikanyaga mawe na hiyo mawe ilikupinch tu kidogo, ulikuwa unasikia ni kama ilikuwa kudunga kiumbali sana.
Nilikanyaga mawe.
Ulikanyaga mawe.
Na sikujua hiyo mawe iko wapi.
Hiyo ikuwa mawe, ikuwa mawe. Hiyo ilikuwa ni mtego ulitegewa nayo.
Sasa wanataka kuniua juu ya nyumba.
Hiyo ikuwa mawe. Na kitu inaniambia bwanako alienda kitambo sana.
Huyu alifunga safari kitambo. Sasa mimi ndio nimebaki na huyu msichana wangu.
Na hiyo ndio imekuletea hii shida yote.
Sasa nimebaki na huyu msichana wangu. Huyu ndiye anaendanga kutafuta ndio tukule.
Na haendi shule.
Na haendi shule, hakuna vile ataenda.
So hii sauti nasikia inaniambia kuna mti imepandwa nyuma ya nyumba yenu.
Iko. Kuna miti.
Hiyo mti kupandwa kwa mazuri. Kwa boma yenyu umebaki na msichana mmoja peke yake.
Nimebaki tu na huyu peke yake. Huyu naona hapa ndio nimebaki naye. Sina mwingine. Sina relative.
Na watoto wanne umepata wakipotea.
Wanaenda tu hivyo. Sasa nimebaki na huyu peke yake.
Huyu ndiye ananisaidia chochote.
Nikisikia hii sauti vizuri inaniambia, hii sauti inaniambia that hao watoto hawajaenda penye walikuwa nafai kuenda. Ulikuwa unafai kuwa na kizazi yote yako plus huu walikuwa nafai kuwa tano. Na hao watoto walikuwa naenda kutolewa madhabahu, ni kama madhabahu ilikuwa inatengenezwa hapo kwa kila mti yenye ulikuwa unaona hapo. Venye hao watoto wamekufa wote, kuna mti ine imechupuliwa hapo kwa boma yenu.
Na sasa huyu pia atakufa, nitabaki mkono tupu.
Hapana.
Sitabaki mkono tupu. Naomba unisaidie, naomba usaidizi. Nasikia uchungu, sijiwezi, sijiwezi hata.
Tafadhali saidia mama.
Sijiwezi, sijiwezi. Jaribu tu.
Collins huwa anaumia.
Naambiwa vitu weird, my friend, hata naogopa kumwambia.
Jaribu.
Kenye nasikia naambiwa saizi hata naogopa kumwambia, nitamwambia aje.
Haki mguu inaniuma.
Naambiwa bwana wako alikuwa na bibi wawili.
Alikuwa na bibi wawili.
Na ameenda venye ameenda, wewe hujui ameenda wapi.
Sijui hadi wa leo. Hata simu yake sijui. Tumebaki vile umetuona hivi wawili kwa boma mzima.
Anaumia.
Eh. Eh. Sijaisikia hivi mguu mmoja.
Nasikia uchungu inaniuma.
Inasemekana huo bibi mwenye alienda na yeye alikuwa dada yako.
Venye ananifuata.
Alikufunga macho. Na dada yako ndiye anapambana juu chini kukumaliza ili hiyo boma yenye baba bwana yako alinunua shamba, hiyo shamba alinunua akakuachia arudi aimiliki.
Sasa utanisaidia aje?
Tafadhali mama.
Tulia, tulia.
Jikaze, jikaze mama, jikaze.
Usiwe na uoga. Usiwe na uoga. Yote naambiwa itaisha.
Itawezekana.
Itaisha.
Amen.
Tafadhali Pastor unisaidie. Nasikia uchungu kwa mguu.
Mimi nakusaidia tu jinsi nilivyosaidiwa.
Hey.
Sijui nimepata aje hizi vitu zinaniambia jinsi unavyoendelea maisha yako yote. But nafuata tu maagizo jinsi inavyoelezwa. Na niko na imani haya maagizo nayopewa itakusaidia jinsi ilivyonisaidia mimi.
Sasa nikuwe na amani nitapona.
Imani yako ndio itakuponya. Ni imani yako ndio itakuponya. Hivyo ndio venye naambiwa. Ni imani yako itakuponya.
Tafadhali unisaidie. Kuna imani nitapona.
Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords. I'm just but a child. Remember the family. In the name of the Father.
Tulia mama, tulia.
Nakufa, nakufa, nakufa leo.
Tulia mama.
Amen. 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 Mama Imelda.
Nakusaidia tu kwa muda. Ile madhabahu iko kwenyu lazima yavunjwe.
Sasa tutafanya namna gani?
Lazima yavunjwe. Na ni wewe uweke imani na uombe kwa bidii. Mimi nitakusaidia tu penye naweza. Penye imebaki ni wewe ujisukume. Jisukume jinsi unavyoweza kuweka imani na uombe kabisa. Msichana wako ni mdogo sana na sioni mbele yake. Naona giza. Jinsi naambiwa hapa nyuma, naambiwa that sioni au hakuna chochote kiko mbele. So inamaanisha ni mwili ako nayo saa hizi. Weka maombi. Weka maombi kabisa. Juu usipochunga hata na yeye pia anafuata hapa.
Aki pastor unisaidie.
Mimi sio pastor.
Unisaidie.
Nimetumwa tu ili nikusaidie.
Tafadhali unisaidie. Sasa nitafanya namna gani? Nimebaki na huyu peke yake.
Tafadhali mama jikaze.
Hebu jaribu kuinua mguu yako. Imelda. Venye alikuwa nimemwacha, venye ulikuwa umemwacha ukikuja, mguu yake alikuwa anaweza inua?
Ona.
Then basi.
Uchungu imerudi chini.
Imerudi chini.
Kuna imani nitapona.
Jaribu kuweka mguu chini.
Jaribu kuweka chini.
Jikaze, Weka mguu chini. Ni imani yako itakuponya, sio mimi. Weka mguu chini. Inuka.
Jaribu kusimama.
Inuka uamke. Simama.
Jikaze.
Na imani yako itakuponya na imekuponya. Kama jinsi nilivyokuambia, yote
Itawezekana.
inamalizika tu na imani yako na jinsi utakavyoomba. Hayo madhabahu bado ni mazito. Kama vile tu nilipigana na zangu, naona tu pia wewe uko na vita tu sana. Uweke imani.
Nitaweka imani. Kuna imani. Sasa hii naona kama naweza kanyaga chini vizuri.
Unaweza kanyaga chini?
Naweza kanyaga.
Amen. Ubarikiwe. Kaa chini. Tulia. Tulia. Yote ni baraka tu. Na ni kwa neema.
Kwa neema ya Mungu.
Ujaribu ufanye maagizo venye nimekueleza. Ufanye hivyo hivyo. Na ufuate jinsi nilivyokuambia. Imani yako itakuponya. Hii nyumba yako, hii nyumba yenye naona hii, haungefaa uishi hapa. Hii umerudishwa nyuma kwa sababu ya jinsi unavyong'ang'ana. Na nyota yako inazimwa kwa sababu jinsi inavyong'aa. Hawaitaki hivyo. Nyumbani kwenyu wataki uendelee kwa sababu jinsi unavyotarajia. So, jikaze kabisa na uweke maombi na yote yatakuwa sawa. Uamini hivyo.
Amen.
Na kuacha tu na hayo machache.
Amen.
Asante Pastor.
Mbarikiwe.
Amen.